Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Hapa ni eneo la Kwambe, tarafa ya Magole, wilaya ya Kilosa, mkoani Morogoro, barabara kuu ya Morogoro Dodoma, ambapo imetokea ajali iliyohusisha gari dogo aina ya Toyota Spacio lenye namba za usajili T162 DGN iliyokuwa ilitokea Dodoma kuelekea Dar es Salaam kugongana uso kwa uso na gari lingine lori lenye namba za usajili T654 DDN iliyokuwa inatokea Dar es Salaam kuelekea Dodoma. Akizungumza kwa njia ya simu, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Morogoro Alex Mkama amesema ajali hiyo imetokea majira saa 2 asubuhi na chanzo cha ajali hiyo ni uzembe wa dereva la gari ndogo kutaka kuyapita magari yaliyopo mbele yake bila kuchukua tahadhari. Hata hivyo, dereva huyu naye pia ni miongoni mwa marehemu hao wanne. Tumezungumza na mganga mfawidhi wa hospitali ya St. Joseph Dumila, Dr. Manyele Kapongo. Amekiri kupokea kwa miili ya marehemu wanne na majeruhi wawili, ambapo amesema majeruhi wanaendelea vizuri na wanatarajia kuwapa rufaa kuelekea hospitali ya rufaa mkoa wa Morogoro. Ripoti za Ayo TV kutoka Morogoro, mimi ni Jacob Sonyo.
Leo tarehe 14 mwezi wa kwanza mwaka huu majira ya saa 2 asubuhi kwenye eneo la Kwambe, barabara kuu inatoka Dodoma kuja Morogoro, kata ya Kwambe, tarafa ya Magole, wilaya ya Kilosa, mkoa wa Morogoro. Gari namba T162 DJM Toyota Spacio, gari ndogo hiyo, ilikuwa ikitokea Dodoma kuelekea Dar es Salaam, inaendeshwa na dereva aliyefahamika kwa jina la Efosina Paulo Macha, na askari wa jeshi, ana miaka 33, anafanya kazi makao makuu Dodoma huko. Yeye ni mkazi wa Dodoma. Aligongana na gari namba T 654 DDM ikiwa na tera namba T 418 DDP aina ya FAO. Hii ilikuwa inatokea Dar es Salaam inaelekea Dodoma, na alikuwa anaendesha ni Samiri Ali, miaka 26, ni Mnyamwezi huyu, mkazi wa Mbezi, na imesababisha vifo kwa pale kwenye eneo la tukio walikuta watu watatu, ambayo ni Frosina mwenyewe Macha, huyo dereva, na mtu mwingine ambaye amefahamika kwa jina la Pendo Paulo Macha, yeye ni mtumishi wa kanisa. Lakini kuna Rahima Saidi, mtoto mdogo, yeye ana miaka 8, lakini wanasema anasoma darasa la 4. Na huyu mwingine mtoto wa miezi 9, huyu amefia hospitalini, Sumai Saidi, miezi 9, yeye ni mtoto mdogo, na hao wamehifadhiwa kwenye hospitali ya St. Joseph iliyopo hapo maeneo ya Dumila.
Ndio.
Lakini pia kuna majeruhi wawili, mmoja anaitwa Sofia Paulo Mwacha, yeye ana miaka 35, ni mfanya biashara mkazi wa Moshi, na mtoto mdogo wa miaka 5 anaitwa Godbless Nemes Shio. Kwa hiyo majeruhi hao wamepelekwa kwenye hospitali St. Joseph hapo maeneo ya Dumila na wamelazwa.
Labda
Chanzo cha gari ni hiyo gari namba T 162 DJM Toyota Spacio. Yeye ama upande wake akawa anajaribu kulipita gari lingine kwenda kulia zaidi. Sasa kwa bahati mbaya kuna gari ikawa linakuja, akawa hajaliona, wakawa wamegongana uso kwa uso na hilo gari, na ikawa imesababisha hivyo vifo ambavyo umeviona.
Kwa hiyo afande, kwa ujumla vifo ni vingapi kwa tukio hili?
Mpaka sasa ni watu wanne wameshafariki. Mwanzoni kwenye eneo la tukio walikufa watatu, lakini pale hospitalini amefariki huyo mtoto mdogo naye ambaye alikuwa na majeraha.
Kwa hiyo kati ya wanne wanaume wangapi na wanawake wangapi?
Nimetaja majina hapo, karibia wote hao ni wanawake, ukiacha huyu mtoto mdogo anaitwa Sumai Saidi, yeye ndio mwanaume mvulana, lakini na hata majeruhi mmoja ni mwanaume na mwingine ni mwanamke. Kwa hiyo wengi kwenye gari walikuwa ni akina mama.
Na hata dereva naye alikuwa na mwanamama.
Mwanamama huyu ni mwanamama.
Na hali za majeruhi labda kwa sasa zikoje?
Hospitalini bado wamewapokea pale, wanaendelea kuwattend. Nimesema majeruhi mmoja amepoteza maisha, lakini hao majeruhi wengine bado madaktari wanapigania uhai wao.
Asante afande.
Asante.
Kwa majina anaitwa Dr. Manyele Jacobo Kapongo, ni mganga mfawizi wa kituo cha St. Joseph Health Center Dumila. Tumepokea majeruhi wawili ambao ni wa kutokana na ajali ya gari. Mmoja ni mtu mzima alafu na mmoja ni mtoto.
Na tumepokea miili minne. Katika miili minne hiyo watu wawili ni watu wazima, lakini mmoja ni binti wa makamu ambayo ni kama miaka 8-9 hivi, na mwingine mtoto ambayo ni wa mwaka mmoja. Kwa hiyo jumla tumepokea miili minne.